Moja kwa moja nyumbani kupitia uhamasishaji wa nyumba kwa nyumba. Wanawezesha wanawake na maarifa ya kuokoa maisha kuhusu utambuzi wa mapema na uzuiaji. Hebu tazama.
Katika vita dhidi ya saratani ya kizazi na matiti, wahamasishaji wa afya jamii wanaongoza kwa kuleta taarifa zinazookoa maisha na huduma za uchunguzi moja kwa moja kwenye milango ya watu, kuelimisha wanawake kuhusu umuhimu wa kutambua mapema na kuzuia.
Is preventable. And so what we're doing is we're partnering to really look at starting with the community. How do we create awareness around cervical cancer and breast cancer screening?
Wengine zile maelezo wanasikiaga huko nje si zile tuliwapatia jinsi ya kujiprotect or to protect their self. Another thing, second, it was prevention.
Wanawake wengi ambao wameshiriki katika programu hizi wamezungumza kuhusu jinsi ziara za nyumbani zimebadilisha mitazamo yao na kuwasaidia kutambua hitaji la uchunguzi wa kila mara kama sehemu ya utaratibu wao wa afya.
Mimi ni survivor, naenda house of house to naenda kuelimisha wamama wakuje wapimwe cervical cancer.
Nafurahia sana venye community health promoters wamekuja hapa, wametufundisha mambo mingi, na pia ningependa wafikie wanawake wengi huko nje.
Wakati wa kuadhimisha mwezi wa uhamasishaji wa saratani ya matiti huko Bungoma, Wizara ya Afya pia ilisisitiza kujitolea kwake kupanua ufikiaji wa huduma za uchunguzi. Hafla hiyo ilisisitiza juhudi za serikali za kupunguza vifo vinavyohusiana na saratani, haswa kupitia mipango kama mradi wa huduma za saratani za wanawake.
Several countries were selected, Kenya included, and others are Cote d'Ivoire and Zimbabwe, and they are the ones implementing the project for breast cancer, cervical cancer.
Juhudi za pamoja za serikali na CHP zinapoendelea kukua, nchi inapiga hatua kuelekea kupunguza athari za saratani ya kizazi na matiti. Lengo sio tu katika matibabu, lakini katika kuwawezesha wanawake kuchukua udhibiti wa afya zao kupitia elimu na uchunguzi wa mara kwa mara.
Naam, asante sana Anodida kwa taarifa hiyo. Mwanaume mmoja kutoka eneo bunge la